Kumbuka jana nilikuwa ninakwambia ufunuo ili uweze kutambua majira na nyakati lazima uwe na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa kuwa leo tutaingia kwenye maombi kwa muda wa kutosha, fungua pale kwenye kitabu cha Luka mlango wa 19. Kwa kuwa tunazungumza uhusiano wa majira na nyakati, uhusiano ulioko kati ya toba na nyakati. Fungua pale kwenye kitabu cha Luka uone Yesu anacholilia watu. Mstari ule wa 41 mpaka ule wa 44. Luka mlango ule wa 19 mstari wa 41 mpaka ule wa 44. Kwa nini Yesu aliulilia mji? Ni kwa sababu. Na kwa nini Yesu anakulilia wewe? Ni kwa sababu ya majira au nyakati ambazo hukutambua jambo la kufanya. Angalia, anasema hivi, Luka mlango wa 19 mstari wa 41 mpaka ule wa 43. Anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Naomba tuseme wote maneno yale. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hebu sema tena, kwa sababu. Hebu sema tena, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Ngoja nikwambie, sifikiri tukifundisha hapa majira au nyakati zikishikiliwa, zikivurugwa, maana yake mwenye kufanya usifahamu majira anakusudia kukuzingira, lakini kukuangusha wewe na watoto. Kwa hiyo ufahamu lengo la majira yakivuruga, hayavurugi tu familia, yanavuruga pamoja na watoto. Na ile roho inayovuruga majira au inayofunga kutambua haikamati kwako tu, inakamata mpaka na kwa watoto, mpaka na uchumi, mpaka na kila kitu, ili uishi maisha ya kutokutambua majira ya kujiliwa. Ndio maana wakati Mungu anapotaka kukuponya kwenye jambo fulani, lazima alete mtu atakayekuja kwa wakati. Kitu ambacho shetani atafunga kwako ni kuona kwamba hili halinihusu kwa wakati huu, inahusu watu wengine. Ndio maana kama hivi semina inakuja au vitu vingine vinakuja, watu wanaweza wakakaa tu wakasema, inahusu mimi, labda inahusu watu fulani. Ni nini shetani anabana? Wakati wa kujiliwa. Usiweze kutambua wakati wa kujiliwa na kufahamu jambo la kufanya. Kwa hiyo wakati unapobanwa, nilisema kwamba lazima tuingie kwenye toba. Na kitu cha kwanza mwanadamu alipovuruga, mnakumbuka wakati ule wanadamu walipofanya kila kitu kwenye uso wa dunia, Mungu akaamua kuachilia mvua. Mwanadamu yule aliyebaki anayeitwa Nuhu alipotoka kwenye safina, kitu cha kwanza Mungu alichoanza kusemesha ni majira. Jamani, haleluya, ni majira. Twende kwenye pale kwenye Mwanzo mlango wa 8. Asante kwa simu yako, maana Mwanzo mlango wa 8 mstari ule wa 20 nitasoma mpaka ule wa 22. Anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka. Hebu sema sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Angalia mstari wa 22. Muda nchi idumupo, malizia mwenyewe, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hebu nisaidie pale, wakati imeandikwa mara ngapi? Angalia wakati imeandikwa mara ngapi pale. Sikiliza, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi. Mara ngapi wakati imeandikwa? Mara 4. Mchana na usiku havitakoma. Jamani, haleluya. Lazaro anafufuliwa siku ya ngapi? Nani amekwambia ya tatu? Yesu anaenda kwa Lazaro siku ya ngapi? Ya 4. Wakati huu Mungu anaporudisha nyakati, ni wakati ambapo watu wamekuja au Nuhu amekuja kwa sadaka. Jamani, haleluya. Uhusiano wa toba na nyakati unaunganishwa na sadaka inayorejesha, inayorudisha majira mahali pake. Kwa hiyo unapotubu baada ya toba, kuna sadaka ya kurudisha majira, nyakati zilizoachwa kuzitambua zikakamatwa na adui. Mafahamu hapa, watu wamekufa, majira yamevurugwa, siku 40 maji yamenyesha kwenye mvua, kila kitu kimekwisha. Lakini Mungu ili apate kuleta jambo jipya anaanza na nini? Nilikuambia jana, nikakwambia kila ambaye ili uweze kuwa na ufunuo wa nyakati lazima uhusiano wako na neno. Sawa? Nuhu anaitwa mwenye haki. Majira. Akaanza kuzungumza na nyakati. Akasema sasa nyakati, sikiliza, nyakati. Anasema hivi, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, na wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Maana yake vitu vyote vilivyokuwa vimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vimerejea. Nyakati zote zilizokuwa zimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho na majira yaliyokuwa yameharibika yamerejeshwa.
Ni baada ya toba na nyakati zinazohusiana na kuunganishwa na sadaka itakayosema. Ndio maana madhabahu lazima tuinue madhabahu ya majira na nyakati, ili majira na nyakati zirudishwe na madhabahu iwe mahali pa kusemea hizo nyakati zitakazoendelea kwenye familia yako na kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako na kwenye kila eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie leo unarejesha nyakati tena. Mwambie leo unarudisha tena majira yaliyoharibika. Mwambie tena unarejesha majira yaliyoharibika. Ndio maana ya maombi ya leo. Vinginevyo hatungekuwa na sababu ya kuomba, tungesema basi iishe. Lakini tunapofika kwenye kuomba, eneo la kwanza ni eneo la kiroho, nyakati za mambo ya kiroho. Kila mahali ambako mambo ya kiroho yaliharibika, Mungu arejeshe yale ya kiroho yaliyoharibika, ili watu waweze kumwabudu Mungu katika roho na, hebu sema roho na kweli. Zilivurugwa. Ni kwa nini zilivurugwa? Watu hawakutambua. Watu walifukuza watu wa Mungu, walikataa watu wa Mungu kwa sababu hawakutambua majira ya kujiriwa kwao. Kitu cha kwanza tutakapoingia kwenye toba ni majira ya mambo ya kiroho yaliyovurugwa. Majira ya pili ni majira ya uchumi au biashara zilizovurugwa, uchumi uliovurugwa. Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa na mambo mengine yanatakiwa yawe na mafanikio. Kwa hiyo kama shetani amevuruga majira ya rohoni, lazima tutubu, lakini na biashara. Hebu sema na biashara. Mwambie mwenzako tena na biashara. Mwambie na uchumi. Kwa hiyo tunakwenda kutubu kwa ajili ya uchumi na mambo mengine. Kumbukumbu mlango ule wa 8 mstari wa 11 mpaka wa 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamkumbuka Bwana maana ndiye akupae nguvu za kupata Hebu tuseme kwa nguvu kubwa, nguvu za kupata utajiri.
Utajiri. Utajiri.
Sio anakupa utajiri, anakupa nguvu za kupata. Maana yake kila mtu atakuwa anapenda kufanya kazi, lakini na ufahamu wa mtu utakuwa umefunguliwa. Hakuna mtu atakayekuwa mvivu, kwa sababu Mungu hatoi utajiri, ila anakupa nguvu za kupata utajiri. Jamani, haleluya! Kwa kila mtu atakuwa bidii nyakati zote zilizoliwa na miungu na mizimu, na hivyo Mungu ataachilia nguvu ya kupata utajiri. Kusudi moja tu, aimarishe agano lake. Jamani, aimarishe agano lake kwenye familia, aimarishe agano lake kwenye usharika, aimarishe agano lake kwenye ndoa, aimarishe agano lake kwenye familia, aimarishe agano lake. Jamani, haleluya! Na Methali 10:22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Unajua kuna tofauti ya baraka na mafanikio. Baraka ni pale mtu anapopata jambo likamneemesha wanaomzunguka. Nisikilize, kuna watu wana mafanikio hawana baraka. Ndio maana kuna watu wenye hela wanalala chooni, wenye hela wamenyimwa kula, wenye hela mke wake hajui hata shilingi moja inaenda wapi. Hayo ni mafanikio, sio baraka. Baraka ni wale wanaokuzunguka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulicho nacho. Kijiji kinamshukuru Mungu kwa ajili ya ulicho nacho. Ndio maana unaanza Samaria. Kwa nini utakuwa na kitu lakini wanaokuzunguka wanalaani? Una mafanikio, hauna baraka. Ndio maana Mungu akiachilia baraka hachanganyi na huzuni. Jamani, haleluya! Hakuna mtu atakayekuwa analia kwa sababu ya ulicho nacho. Watu wa Kokirie wote waliofanikiwa wakisimama Kokirie wanaanza Samaria, wanaenda nje. Lakini kama hakuna ni mafanikio, sio baraka, vinaanza kule. Shetani anaweza akakupa visiwe baraka, vinaanza hapo ulipo, watu wanakushukuru Mungu mpaka na kule kwingine, kila mahali panakuwa ni baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mvua ikinyesha hainaga kiraka.
Haikati kiraka, inaanza hapo, inaenea kila mahali, na majani yanaota na vitu vingine vyote vinashiriki. Jamani, haleluya! Mungu achanganyagi baraka yake na huzuni. Sikia? Lazima tutubu kwa ajili ya nyakati ambazo Baali amekula vitu. Baali ni miungu, Baali ni wachawi. Nyakati ambazo watu kujua zikachukuliwa na miungu na wachawi. Lazima tuingie kwenye toba. Jamani, haleluya. Kwamba Baali Mungu amewapa hela, amewapa kila kitu, lakini wakavitumia kwa mabaali. Akawapa uwezo, akatuvitumia kwa mabaali. Mizimu na mitambiko ikala. Jamani, wangapi wananielewa hapa? Pigie Yesu makofi tena, mwambie aisee. Mwambie tunatoka. Mwambie tunatoka kwenye nyakati zilizokamatwa na mabahali na miungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutatubu kwa ajili ya biashara zote zinazofanyika. Fungua Methali mlango ule wa 3 mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Methali mlango wa 3 mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Na wingi wa siku katika mkono wa nini?
Wake.
Wa kuume. Utajiri na heshima mkono wa kushoto. Ndio maana unawashwa mkono huu zinaingia. Ukiwasha mkono huu zinatoka. Kila mkono una maana yake. Lakini sikwambii hivyo maana inawezekana mwingine akasema mtumishi alisema kuna ishara za vitu vinavyokuja ili ufanye kama Mungu anavyotaka. Ndio maana milango ya ufahamu iko kwenye mikono. Na Biblia inasema Mungu kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Kwa hiyo milango ya ufahamu inafanya kazi kwa ishara. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo Mungu anatamani kurejesha biashara. Luka 19:13. Luka 19:13. Luka 19:13.
Neno la Mungu linasema, akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Amesema akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapokuja.
Fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Maana yake alipokuta wanafanya biashara wakazidisha, walipewa miji. Mungu na akusaidie tutakapoingia kwenye maombi ili ifanyike biashara zilizo halali katika eneo hili. Jambo la pili ambalo tutatubu, maana nimekuambia la kwanza tunamatubu kwa ajili ya mambo ya kiroho na uchumi. Uchumi ndio na biashara na vitu vingine vya kulima. Jambo la pili ni uzao. Hebu sema uzao. Sisemi uzazi, nasema uzao. Uzao sihitaji kusema sana, lakini uzao ni kile kinachoonekana baada ya kuzalisha. Kile kinachoonekana baada ya kuzalisha. Uzazi ni kuzalisha, uzao ni kinachoonekana. Kama nyakati zilizopita uzao ulikamatwa, tutaingia kwenye toba kwa ajili ya uzao. Hilo ni toba ya pili. Mlango wa Kumbukumbu mlango wa 28 mstari wa 4. Kumbukumbu mlango wa 28 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Kuna ubarikiwa tumbo la uzao wa kwako, la wanyama na la nchi. Kuna matumbo mangapi? Matatu. Yameshikwa kwa nyakati, unaweza ukakosa kinachoonekana kwenye maisha yako. Mstari wa 18 hapo hapo. Mstari wa 18.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Talaaniwa matumbo hayo matatu tena. Wote tunaingia kwenye toba nyakati zote za laana kwenye hayo matumbo. Mungu aondoe kila nyakati zilizotamkwa kana amri zilizotolewa kwenye hizo nyakati kwenye maeneo haya, uzao wako ukateseka. Isaya 54 mstari wa 13 mpaka wa 15. Isaya 54 mstari wa 13 mpaka wa 15. Isaya.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Imesema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Na watu kweli hapa, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Ehe.
Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Mstari wa 14.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waliokusanyika kwa ajili yako hawaanguki? Kuna nyakati zimeshikiliwa. Na nasema amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Bwana atawafundisha. Twende pale kwenye Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule wa 9 na wa 10. Kumbukumbu 30 mstari wa 9 na wa 10.
Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yeyote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako,
Katika uzao wa tumbo lako,
na katika uzao wa ng'ombe wako,
katika uzao wa ng'ombe zako,
na katika uzao wa nchi yako.
na katika uzao wa nchi yako.
Kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako.
Zaburi ya 127 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 127 mstari wa 3 na wa 4.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Bwana Yesu asifiwe. Wana ni urithi kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Na tumbo la uzao ni thawabu. Watoto hawawezi kuwa kichaa, hawawezi kukutesa kama nyakati zao zimekamatwa na Bwana, maana ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ni urithi kutoka kwa Mungu. Ombi la tatu, toba ya tatu ni elimu. Elimu. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kukuonyesha njia.
Na kukuonyesha
Maana yake Roho Mtakatifu ataingia kwenye darasa kufundisha usharika na kufundisha watu. Lakini jambo la pili, atakuonyesha njia utakayofanyaje, utakayoiendea. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Isaya 48:17.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Milango yote na nyakati zote za hasara ambazo adui alizitengeneza na amri zote alizotoa ili tupate hasara, tunaenda kutubu ili Mungu atufundishe tupate faida. Kwenye maeneo yote tupate faida. Kwenye milango yote ya maisha yetu tupate faida na sio hasara. Katika jina la Yesu. Unapoomba uombe maombi ya faida. Unapokaa kwenye ofisi ufanye kazi za faida. Unapofuga ufuge kwa faida. Unapofanya chochote ufanye kwa faida. Jamani, haleluya. Haleluya, haleluya. Methali 4 mstari wa 13. Methali 4 mstari wa 13.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Usimwache
Mshike sana, maana yeye ni uzima wako.
uzima wako.
Hana maana ya uzima wa mbinguni, ama hana maana ya uzima, ana maana hivi: chochote unachokifanya bila kuelewa na kwenye ujinga, unaweza ukapata maradhi na ukapata mateso ambayo hayana sababu wewe kupata. Kwa hiyo ukielewa kwamba nikiingia mahali ambapo sio sawa, lazima ninawe mikono nile. Huwezi kula mikono na mikono michafu. Maana yake umeelewa. Mshike sana elimu, usimwache aende, maana ni uzima wako. Kila mahali unasoma Biblia na neno la Mungu, Kwa sababu umesoma. Kwa hiyo ukielewa jambo linakupa uzima. Ukifahamu jambo linakupa uzima. Kwa ile uelewa, ile roho ya ujinga na ubumbuazi itaondolewa kwa sababu ya elimu uliyoipata kutokana na kufundishwa na kufundishika. Unaweza ukafundishwa usifundishike. Au uelewi hiyo? Watu wengi wamefundishwa lakini hawafundishiki. Unamwambia hapa ni hatari. Kwani nikuulize, kwa nini bamzi zinawekwa barabarani? Ni kwamba watu hawajafundishwa udereva? Nini shida? Kutokufundishika. Kwa nini kuna vibao kila mahali? Kuna kibao hapa, kuna kibao cha kuna taratibu hapa, kuna 50, kuna 30, lakini wangapi wanafundishika? Ndio shughuli hili tulionayo. Kwa anapozungumza mshike sana elimu ndio uzima wako. Yule ambaye tayari kuna bamsi na anaona kibao cha bamsi akafukia, akipigwa chini na bodaboda, ni kwamba haelewi au hajafundishika. Ndio maana yake ya uzima wako. Anaacha hapo, uzima unaondoka. Kwa sababu yeye mwenyewe, yani ile roho ya kufundishika itakuwepo. Kuna watu wanajua huu uzinzi ni dhambi, na anajua huyu mtu uzinzi unaleta ukimwi na hiki kinafanyika. Sasa kuna watu wanaelewa na wanajua, lakini kufundishika, ile roho ya kuelewa, ya kupokea kile kilichofundishwa, kile kinachotakiwa kuwa, shetani anaing'oa. Kwa hiyo unaingia kwenye madhara, unakatiza uzima. Kwa anaposema mshike sana elimu, ana maana ya kwamba fundishika. Jamani, haleluya. Fundishika, elewa, ili uone uzima wako kila mahali unapopita. Kibao kikisema, ukakuta mahali ambapo kumeandika usiingie kwenye hii barabara, kuna mbwa wakali, wewe ukaingia huko ndani ukang'atwa. Sio kwamba hujasoma, ni kwamba hujashika elimu. Hivi mnanielewa? Kuna watu wamesoma hawajashika. Anasema mshike sana elimu, sio aseme soma sana elimu. Ngoja niseme jambo cha mwisho. Kuna watu wana degree na kuna watu wamesoma mpaka na diploma wanazo, lakini iko kwenye karatasi. Mwambie hiyo diploma ifanye maisha. Sijui kama unanielewa. Tuna watumishi wengi na wazee wengi na watumishi tena wakubwa tu, tena wanahubiri na kufundisha na kila kitu. Kifanye maisha, liishi hicho kinachokifundisha. Sasa ndio maana unasema mshike sana elimu, simwache aende zake. Maana ni nini? Uzima wako. Jamani, haleluya. Tuko pamoja hapo. Kwa hiyo sio kila ambaye amesoma ameshika. Kuna waliosoma wakaweka kichwani hawajashika. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, sio kichwani kwangu nimeliweka neno. Kuna watu wana maneno kwenye kichwa lakini hayako wapi? Moyoni. Moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Kuna neno linalokaa kichwani na linalokaa moyoni. Likija kichwani lazima lidondoke moyoni likuzuie kutenda. Na watu wana mistari kichwani kama vile nini, lakini moyoni hamna kitu chochote kinachouishwa. Kwa nakusihi, tunapozungumza juu ya elimu, Mungu atakufundisha, lakini shika sana elimu kwa sababu ni uzima wako, ili kwamba madhara yoyote ambayo yanahitaji wewe uelewe yasikukute kwa kutokushika na kufanya. Ninaomba tusimame. Ama tumesema tukiingia kwenye toba tunahusanisha na nini? Na nini? Na sadaka. Na kabla tujaingia sana kwenye maombi, naomba ushike sadaka yako ile ambayo umeileta, ile ambayo umekuja nayo. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako.